Za Haji kuongeza mke wa pili zishaisha.
Sijaelewa.
Story zile, kulikuwa na story kwamba Haji sasa inabidi Zai ashatulia ndani ya ndoa, ni muda wake wa kuongeza mke mwingine kabisa.
Hawezi kabisa.
Umekataa kuongezewa mke wa pili, yeye tu hataki, hawezi.
Sijakataa, hawezi. Hawezi. Ehe.
Unajua Chance anastuka kwa sababu Haji alishawahi kuongeza huyu mke akawa na wengine.
Aliwahi huko, kwangu mi hawezi.
Kwa nini sasa hivi hawezi?
We jua tu hawezi.
Kwa sababu ya Zai.
Hawezi.
Umemfanyaje Zai?
Zai, tunatamani kufahamu kipi ambacho umefanya mpaka unajiamini 100%
Umemfanyaje?
Mi siwezi kusema amemfanya kitu gani, lakini wewe jua hawezi.
na kusema
Ehe.
Umepiga kufuli.
Hawezi.
Maisha yako Zai, sasa hivi unaweza kuzungumza na watu. Zamani ulikuwa huwezi kuzungumza mbele ya vyombo vya habari, ukifika unaona aibu unajing'ata sana. Sasa hivi uko huru na unasema maneno.
Nashukuru, alhamdulillah, ni ana mchango mkubwa sana kwenye kazi zangu. Na ndio maana hata ameweza kuniacha leo nije mwenyewe kwa sababu anajua nitaweza kuongea vizuri, nitaweza kufanya kazi vizuri. Yeah.
Lipi la kumwambia sasa? Yeye alisema kwamba hawezi kuachana na wewe popote ambapo unakuwa, na atahakikisha unapomwaga wino na yeye yupo anamwaga wino. Sasa leo tunakuona uko peke yako hapa.
Hayupo tu hapa kimuonekano, lakini yupo kwa sababu kila kitu anajua, namshirikisha kila stage, kila hatua anakuwa na, yani kila hatua yangu anaijua. Kwa mpaka niko hapa anajua na amebless kila kitu.
Kuna hili la mwisho, wewe ni mwigizaji lakini najua una washikaji wengi sana ambao ni wasanii, na uliona hii scenario iliyotokea juzi pale Kenya pale. Willy Paul kujibizana vurugu na Diamond Platnumz.
Takiwa iseme kwa Haji Manara
Labda ningetamani kusikia kwako, labda hii ile ulijisikiaje kama moja kati ya msanii ambaye pia una mchango wako kwenye tasnia ya burudani, lakini pia una washikaji ambao wanafanya muziki, kuna namna fulani ulijisikia, na naamini unaweza ukashare pia na mashabiki zako.
kati ya ile swali.
Siwezi kusema nimejisikia vizuri, sio kitu kizuri sababu sisi wote ni Waafrika, sisi wote ni ndugu, tunatakiwa kushirikiana, kupendana, kusapotiana ili kazi zizidi kwenda mbali.
Ushawahi kukutana na scenario ya kubaguliwa popote ambapo unakuwa unaenda kufanya kazi zako za uigizaji?
Hapana.
Na ikitokea hali kama hiyo, waga unajisikiaje?
Mimi ukinibagua na mimi sina kubagua. Oh, hilo tuongee tu. Jamani, tumesahau katika hizi supplements kuna moja pia ni ya kuongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa wanandoa, kwa wapenzi, karibuni sana. Kwa hiyo sio kwa ajili tu ya vitamini labda kwa nywele sijui nini, kwa wale wenye tatizo hilo pia wenye tatizo hilo pia ambao labda hawajisikii, karibuni sana Madam Supplements. Tuna hizo vitamini za kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Sawa, labda watu wanaohitaji huduma wanaweza wakapataje
Tumemaliza maswali.
Mawasiliano, location.
location, mawasiliano?
Madam Supplement sasa hivi tunapatikana hapa Sinza kwa Remi. Soon tutaposti location ambayo itakuwa kwenye Bolt na kwenye Google Map, itakuwa rahisi, unaandika Madam Supplement inakuleta hadi hapa. Lakini pia tuna branch ndogo pale Mwenge Lufungila nyuma Tanzanite Tower, tutakuwepo pia. Lakini angalia peji zetu za mitandao, Instagram tupo na Madam Supplement, TikTok tupo na Madam Supplement, ukiingia Facebook pia utaweza kutupata kwa peji ya Madam Supplement. Karibuni sana.
Na swali jingine jamani.
Ocha. Umemaliza. Umemaliza. Nini?
Yeah.
Wanawake, wanaume, na hivi virutubisho vinasaidia kwenye vitu mbalimbali, kwenye nywele, kwenye kucha, kwenye ngozi. Vinasaidia pia kuondosha au kujikinga dhidi ya matezi dume kwa wanaume. Lakini pia ukiacha hivyo virutubisho, tuna spa, tuna sauna.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba nisongee sana, nimkaribishe madam ili aweze kutuelezea vizuri. Atatutajia vingine kwa majina na kuelezea kazi zake. Madam, karibu.
Asante sana. Karibuni sana kwa nafasi nyingine. Pia natamani kuwaelezea historia fupi kidogo ya Madam Supplement. Na nakumbuka 2019 Kipindi ambacho tunatafuta maisha, tafuta kazi imekuwa ngumu, lakini nikaamua kujihusisha na uuzaji wa duka la Mangi. I remember duka la Mangi nilikuwa nahusika sana na bidhaa za watoto kwenye nutrition, lakini katika kuendelea nikaendelea kujifunza zaidi virutubisho au vitamins ambazo zinadili na watoto. Kwa hiyo nikaenda kusoma, kwenda kuelewa zaidi kwa habari ya bidhaa. Kwa baadaye nikaamua kuleta kwa sababu nimeona Tanzania jamii kubwa sana hatuelewi, hatuna awareness nzuri ya nutrition au supplement au kwa Kiswahili zaidi virutubisho. Watu wanakuwa based sana kwenye dawa tu bila kujua kama tunaweza kujali afya zetu bila kupata magonjwa. Unawezaje kuishi bila kupata magonjwa? Ni kwa ajili ya kuhakikisha nutrient ambazo unakula mapema kabla magonjwa mengine hayajakupata. Baadaye tumeendelea kupata product nzuri sana zenye quality, na kikubwa zaidi tumepata uambassador au sole distributor East Africa nzima. Tumepewa distributor na Nutrifact, ni kampuni kubwa sana hapa Afrika na ina nchi zaidi ya 40 duniani kote. Tuko na product zake hapa Tanzania. Karibuni sana.
Aulize kama kuna watu wana maswali. MC.
Labda kama kuna mtu ana swali kwa Madam Supplement au swali kwa balozi wetu, tunapenda kuwakaribisha. Maswali yoyote, ndugu waandishi wa habari.
Sawa. Zai, hongera sana.
Asante.
Sasa umetambulishwa kama balozi rasmi, si ndio? Watu wanataka kufahamu zaidi kuhusiana na hizo product. Je, mtu akisikia supplement labda anaenda kuongeza shape, anaenda kuboost misuli, watu wa gym, si ndio hivyo? Si ndio watu ambao mmewalenga kwa ujumla?
Tumelenga watu wote.
Kuna mtu aliniambia kwamba ni kwa ajili ya wanawake tu, hebu iweke vizuri, dadavue vizuri, watu waelewe vizuri.
Hapana, kama nilivyosema mwanzo, ni wanaweza kutumia, zipo ambazo wanaweza kutumia watoto, zipo ambazo wanaweza kutumia wanaume, zipo ambazo wanaweza kutumia wanawake. Kwa hiyo Madam Supplements ni kwa wote.
Sawa.
Maybe just to top up, kuongezea tu, unapozungumzia supplement, kwa lugha nyepesi ni mbadala wa dawa. Supplement ni nutrients ambazo kila mwili wa mwanadamu unahitaji nutrients, na ziko aina nyingi tofauti tofauti za nutrients na zinaendana kulingana na umri. Kuna nutrients ambazo ni kwa ajili ya watoto, nutrients kwa ajili ya vijana, kuna nutrients kwa ajili ya wazee. Kwa hiyo it goes with age group, na wote tunafahamu kazi ya nutrient nyingi. Inaongeza nguvu, inaongeza virutubisho ndani ya mwili wa mwanadamu. Maana yake ni kwamba inapoongeza nguvu na virutubisho inasaidia kwa kiwango kikubwa kujaza immunity ya mtu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.